J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Sasa tuhamie kwenye upande wa ligi kuu ya NBC inarejea weekend hii. Young Africans wanacheza mkoani dhidi ya Namungo Football Club. Tutarajie mchezo wa aina gani?
Ni mechi ambayo itakuwa na tension kubwa kwa upande wa Yanga. Maanake Yanga amefanya vibaya mechi tatu. Unajua Yanga ni muda kidogo kufungwa mechi tatu mfululizo za mashindano yote kwa jumla. Ligi mechi mbili na moja ya ligi mabingwa. Kwa hiyo hii inawapa wakati mgumu mashabiki wa Yanga. Kama ile morali imeshuka mashabiki upande wa hamasa. Kwa hiyo hii inampa wakati mgumu kwa upande wa kila mechi ambayo mara baada ya mechi ile nasafiri kwenda Algeria. Tarehe 7 na mechi na MC Alger. Kwa hiyo ni mechi ambayo kama anataka Yanga afanye vizuri amkie pale. Kwa hiyo itakuwa ni mechi za pressure kubwa sana. Kwa hiyo pressure itamvaa sana Yanga ya kutaka ushindi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande wa Yanga ni mechi muhimu sana. Yaani katika kipindi ambacho Yanga ana mechi muhimu kipindi hiki ni mechi dhidi ya Namungo. Akishinda maana yake atapunguza pressure ya mashabiki, pressure ya wachezaji wenyewe, maana yake anakuwa timu inafanya vibaya, hata ile winning mentality inapungua. Unaona Dube kiasi kwa anapata nafasi anakosa. Nafasi ambazo Dube zamani alikuwa anafunga. Kwa nafikiri akifunga goli Dube tu anaongeza hali ya kujiamini. Kwa nafikiri ile mechi ambayo kwa upande wa Yanga wataichukulia na uzito. Ndio maana mechi Yanga kocha itakuwa na umuhimu kwake. Kwanza atakuwa anaijenga timu, ajue madhaifu kwa sehemu gani kabla ya mechi ya kwenda kule Algeria. Ingekuwa mbaya zaidi kwamba mechi ya hii ya kose afu aende kule, ingekuwa mbaya zaidi. Kwa nafikiri mechi ambayo kwa upande wa Yanga ni muhimu sana kuweza kocha kujua sehemu gani arekebishe kabla kwenda kule Algeria, au mbinu gani azitumie, maana yake itampa wakati mzuri kocha sasa kuwajua wachezaji katika tabia zao katika uwanja. Maana yake kuna utofauti, umekaa mazoezini wiki mbili na katika mechi. Sababu mazoezini mnakaa mfano mazoezi, lakini haupate mechi ya kiushindani. Haupate ile competitive games. Kwa hiyo ile itakumpa nafasi nzuri kusema nimefanya mazoezi kwenye kiwanja cha mazoezi, je, mbinu zangu zita apply vipi katika mechi? Na inampa wakati mzuri. Kwa nafikiri mechi kwa upande wa Yanga ni nzuri, mechi muhimu, lakini mechi ngumu. Namungo ndio mechi ya mwisho wa kufanya vizuri, walipoteza dhidi ya Mashujaa kama unakumbuka. Walifunga 1-0 kule Lake Tanganyika. Kwa hiyo wote wanaingia wakiwa na hali mbaya, huyu kafungwa, huyu kafungwa. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ni kali sana. Yeah.
Young Africans wanakwenda kuweza kukutana na kocha Juma Ramadhani Mgunda. Unadhani kuna ugumu gani Young Africans kucheza na Juma Ramadhani Mgunda akiongoza Namungo?
Mgunda ni kocha ambaye ana ubora katika maeneo mengi na hasa anakutana na timu kubwa. Anajua ubora wa timu kubwa kwa sehemu gani. Na mara nyingi tunaona kwa timu kubwa kama hizi ukiingia na mpango mzuri ama game nzuri unaweza kufanikiwa. Faida kubwa kwa timu kubwa huwezi kupishana nao. Utacheza katika mfumo wa kukaa katika eneo la nyuma, ukikabia katika mistari miwili, low block na mid block, ili kuwanyima nafasi wapinzani wao. Kitu ambacho alifanya hivyo KMC ikampa wakati mgumu Yanga akashinda 1-0. King Gold alifanya vile, Yanga akapata wakati mgumu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa Juma Mgunda kwa ubora, quality ya mchezaji mmoja mmoja kati yake na wa Yanga itamlazimisha akae nyuma tu, awaheshimu Yanga, akae nyuma, acheze kwa kushtukiza na kuziba mianya kwa Yanga. Kwa nafikiri mechi ambayo kwa upande wa Yanga itabidi sasa aulizwe maswali magumu na Namungo ili aweze kuyajibu yeye. Kwa nafikiri ubora wa mchezaji mmoja mmoja pengine inaweza kutoka kwa mechi ile. Tuliona mechi ya Singida na Yanga ni mechi ambayo Singida alikuwa na nidhamu hiyo na ubora quality ya mtu mmoja kaenda kuamua mechi ambaye alikuwa ni Pacome Zouzoua. Kwa nafikiri hata mechi hiyo Mgunda na hakika ataingia na mpango kama huo kwenda kuheshimu Yanga na kukaa nyuma sana mpira kama ufanya kwa Al Hilal ya Ibenge. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni ngumu na ni mechi ambayo utategemea ubora kina Aziz Ki, Pacome, Chama waende kuifungua pattern za timu pinzani wapate ushindi wakae sehemu nzuri.
Sasa malizia naye, unawaambiaje mashabiki wa soka kurejea kwa ligi kuu ya NBC pamoja na mashabiki wa Young Africans ambao baadhi yao washaanza kuweza kuikatia tamaa timu yao?
Ligi ni ngumu, inabidi kupambana. Ligi sasa hivi imebadilika sana. Nazungumzia Yanga sasa hivi kwa nafasi ya 3 katika msimamo.
Simba anaongoza ligi sasa hivi alama 28, nafasi ya kwanza. Azam nafasi ya pili pale, Yanga nafasi ya tatu. Kwa hiyo Yanga lazima ashinde mechi yake ijayo ili aweze kukaa nafasi ya pili. Lakini angalia jinsi ambavyo timu zimebadilika sasa hivi. Tabora United, ukiangalia Tabora sasa hivi kwa nafasi ya 5. Ushangaa Tabora hii nafasi ya 5 katika msimamo. Timu zinapambana. Mashujaa ukiangalia timu zimekuwa ngumu. Ndio ligi safari hii, toka ligi imeanza hii, hakuna mechi ambayo imeisha kwa timu kushinda magoli 5. Mtanikumbusha, sikumbuki. Yaani toka ligi imeanza hii. Hakuna. Kwa hiyo maana ligi ni ngumu. Mechi nyingi ni ligi 1-0 1-0 1-0, basi ushindi mkubwa ni goli 4, baada goli 4 unaanza 1 1 1. Hivyo hiyo nimekuwa ligi ni ngumu sana kwa nafikiri mechi ambayo kwa kila timu inajiandaa na ushindani kutokana na ubora wa ligi yetu, ndio maana namba 6 kwa ubora na quality ambayo imekuja watu wengi. Angalia leo hii Tabora ina mtu kama Makambo na mtu kama Yakuba Sonye, umeelewa? Maanake ni timu ambayo ukiangalia na watu wazuri kina Arthur Bada wale kwa Singida Black Stars, maanake na ubora na quality ile yenyewe ambayo ipo. Namungo sasa hivi na kina Meddie Kagere kule, umeelewa? Wana Juma Shaban, Soda ya Bemba. Kwa nafikiri mechi ligi imekuwa ngumu, lazima upambane ushinde kwa nguvu sana. Kwa ligi ni ngumu.
Sasa nikushukuru sana Simba Ulanga.
Asante sana.
Naam, huyu alikuwa ni Simba Ulanga, mchambuzi wa masuala ya michezo kutoka UFM hapa Azam TV. Mimi naitwa Clinton F. Mark Boden Sabro Machine Ball Computer. Umeweza kupata vitu vingi zaidi kuhusiana na michezo kuanzia ligi ya mabingwa barani Afrika Young Africans ambao wanatuwakilisha kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club ambao wanatuwakilisha Tanzania kwenye kombe la shirikisho, lakini pia ligi kuu ya NBC imeweza kurejea na Young Africans tayari washakwisha kuweza kuwasili eneo husika Ruangwa Lindi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Namungo Football Club weekend hii. Je, mchezo utakwenda kuweza kuwa namna gani? Utakwenda kuweza kupata madini yote haya ndani ya Jela Mchache TV, rafiki na moja wa burudani na michezo, kuweza kupata uchambuzi yakinifu ambao unazingatia data. Endelea kuweza kutazama vipindi bora kupitia hapa Jela Mchache TV, rafiki na moja na burudani na michezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, hoteli ya kisasa zaidi ambayo inapatikana Dodoma. Ukifika Dodoma, eneo ni moja tu, Brand Hotel, kwenda kuweza kupata huduma mbalimbali, huduma za maradhi, chakula pamoja na vinywaji kwa gharama nafuu sana. Free wifi, free breakfast pamoja na free swimming pool, kuogelea ni bure kabisa. Ukifika Dodoma, eneo ni moja tu, Brand Hotel kwa huduma bora zaidi. Lakini pia Sullivan Boys and Girls Secondary School hivi sasa tayari washakwisha kuweza kutangaza usajili wa wanafunzi kwenye mwaka wa masomo 2025. Washakwisha kuanza kuwapokea wanafunzi kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne kwenda kupata masomo kwenye kwenda kupata masomo mbalimbali ambayo yatakwenda kuweza kuwajenga, lakini pia wana masomo ya ziada. Tembea katika ukurasa wa Instagram Sullivan Secondary School, itakuwa ni vyema zaidi. Monde Studios, wakala wa kuweza kupiga picha aina zote kali, indoor pamoja na outdoor, na kuweza kupiga picha ya shughuli yako mbalimbali. Edi Promotion, wakala wa kuweza kutengeneza matangazo ya audio na video kwa gharama nafuu sana. Jenda Mtita Unisex Saluni, mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanapatikana katika maeneo tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam. Ofisi inapatikana maeneo ya Temeke Sudani, Buguruni na mkabala na kota ya polisi, kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, katika upande wa Kigamboni maeneo ya Mikombe Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada. Chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Saluni ya kiume kunyoa ni buku 2 tu za Kitanzania. Saluni ya kike kufanya simple makeup ni shilingi 5000 tu za Kitanzania. Kuosha na kuseti saluni ya kike ni shilingi 3000. Saluni ya kiume kuosha ni bure kabisa. Tembelea kwenye tawi lolote ambalo nipo karibu nawe. Nikushukuru sana, endelea kuweza kutazama pindi bora kupitia hapa Jena Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Enjoy. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.